Pangani, punga mkono, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM hoye! Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan na waheshimiwa viongozi wote meza kuu, wana CCM na wananchi wa jimbo la Pangani, asiyeshukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa dhati ya moyo, mwenyekiti wetu wa chama taifa na mgombea wa kiti cha urais, ni kushukuru wewe binafsi, ni shukuru kamati kuu, ni shukuru halmashauri kuu, viongozi mkoa na wilaya ya Pangani kwa kuniamini kuwa mgombea wa jimbo hili la Pangani. Nataka nikwambie mwenyekiti wa chama taifa pamoja na mgombea wa kiti cha urais, mimi Juma Hamidu Aweso ambaye mmenipa nafasi ya kugombania nafasi hii ya ubunge, sitakuwa kikwazo kwa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa jimbo la Pangani. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, mambo ambayo umeyafanya katika jimbo langu la Pangani haijawahi kutokea. Nataka nikueleze Daktari Samia Suluhu Hassan, wilaya yetu ya Pangani tulikuwa na changamoto nyingi sana. Tulikuwa na changamoto ya elimu, tulikuwa tumechelewa kuwekeza katika swala zima la elimu. Mpaka 2015 hadi 20 tulikuwa na shule mbili tu za serikali. Tulikuwa na Kilimangwidu, tulikuwa na Funguni. Watoto wetu wadogo zetu walikuwa wanasoma katika magol down ya Mkonge. Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi kifupi umejenga shule 11. Cheze ya Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia Suluhu Hassan, umeokoa vijana wengi katika wilaya yetu ya Pangani. Ni nadra sana kumwona kijana wa Pangani katika taasisi kubwa. Tulikuwa tumechelewa kuwekeza katika swala zima la elimu. Napata faraja leo hii kuona kijana wa Pangani anakuwa mkurugenzi katika baraza la mitihani ya taifa. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wananchi wa Pangani tunaamini kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa daktari bingwa kama Dr. Asha-Rose Migiro. Sisi vijana wa Pangani tunaamini kupitia elimu mtoto wa mkata mkonge anaweza kuwa Daktari Samia katika taifa hili. Piga makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. Leo hii unasema elimu bure, hivi tuseme nini? Mtoto wa muuza mihogo, mtoto wa mama ntilie leo amepata bahati katika vyuo mbalimbali. Nataka niseme Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi tunakuombea wema, upo katika uchaguzi, utashinda kwa kishindo. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika kiti cha urais kwenye eneo la afya, sisi wilaya yetu ya Pangani imegawanyika katika maeneo mawili. Tuna Pangani hii pamoja na Pangani ya pili kwa maana ya ng'ambo. Leo mwananchi wa Mbulizaga anataka huduma ya afya mpaka ilikuwa aje Pangani mjini katika hospitali ya wilaya. Mwananchi wa Mkalamo, mwananchi wa Sange alikuwa akitaka huduma ya afya aje zake Pangani mjini, lakini ili aje Pangani mjini lazima avuke feri. Feri linafanya kazi mwisho saa 4, lakini malazi hayana muda. Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kipindi chako kifupi, sisi tuna tarafa 4 zote umepiga vituo vya afya. Piga makofi mengi sana kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, katika swala zima la umeme, mimi katika wilaya yangu ya Pangani hakuna kijiji kisichokuwa na umeme. Tuna vitongoji vichache. Napata faraja katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba vitongoji vyote vilivyobakia vyote vinakwenda kutandaziwa umeme. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa kuliko Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, sisi wilaya yetu ya Pangani, changamoto yetu kubwa enzi na dahari katika wilaya yetu ya Pangani ni barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo.
Tutesa sana. Leo wilaya yetu ya Pangani tulikuwa Pangani. Tunaona watu wakija Pangani walikuwa wakija kwa makusudio maalum. Mtu ili aje Pangani aje kuzika, anasikia kuna mganga mzuri pale Mashadu aje kulinda kiti, ndio anakuja katika wilaya yetu ya Pangani. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa muda mfupi ulioingia umetoa fedha, watu wamelipwa fidia zao. Leo unatujengea barabara ya Tanga Pangani Sadani. Utabarikiwa sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais, maandiko ya dini yanasema jubilatil kulubu liman ahsana ilaiha. Nyoyo zilizotengenezwa na Mungu zina kawaida ya kujenga mapenzi makubwa kwa yule aliwatendea wema. Daktari Samia Suluhu Hassan, umetutendea wema mkubwa katika wilaya yetu ya Pangani. Sisi wana Pangani hatuna cha kukulipa. Leo barabara inajengwa, watalii mbalimbali wanakuja katika wilaya yetu ya Pangani. Mama wa Pangani ambaye alikuwa anauza wali wake kilo moja hauzi, anasema amelogwa, walikuwa wateja wachache. Leo wanafanya biashara zao. Hivi tutakulipa nini Daktari Samia Suluhu Hassan? Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, sisi hapa Pangani tulipofikia, ajenda yetu ni uwekezaji, kwa sababu tuna fursa nyingi. Tuna mto Pangani unamwaga maji baharini. Tumesema hapana, hatuwezi kukubali nyanya za kupikia mchuzi eti zitokee Morogoro. Tunataka tutumie maji ya mto Pangani yabadili maisha ya watu wetu. Daktari Samia kuajiliwa. Hivi tupate nini wananchi wa Pangani? Labda tupee donda tufukuze nzi, lakini swala la maendeleo Daktari Samia tumeyaona. Tunakuombea dua na Mungu atakufanyia wepesi, unakwenda kushinda kwa kishindo. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, hapa Pangani umefanya mambo mengi sana. Mwenye macho anaweza akawa na macho asione, unaweza ukawa na masikio usisikie, lakini umepewa pua pia utashindwa kunusa. Hayo majanga sio majanga. Maendeleo yako ambayo umeyafanya katika wilaya yetu ya Pangani na taifa hayahitaji tochi kumulika, yanaonekana yenyewe. Kila pande za Tanzania tunakuomba na tunakuombea uwe na nguvu ya kuwapigania Watanzania. Umeipata nchi hii katika mazingira magumu, lakini umetuvusha salama, lakini leo tunaona maendeleo katika kila eneo. Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais, naomba nimalizie kwa uchache. Mimi pamoja na wananchi wa Pangani leo katika hotuba ambayo umenielekeza kutoa shukurani, lakini sisi tumejipa jukumu. Pangani unaijua na sisi unazijua na changamoto zetu unazijua. Ni muda mfupi umekuja kufanya ziara ya serikali katika jimbo la Pangani. Leo hii umekuja tena, nataka niseme haya sio mapenzi, haya ni mahaba. Umetuonyesha mapenzi, tunakwenda kukuonyesha mahaba na mawada katika kuhakikisha unapata kula za kutosha tarehe 29 ya mwezi wa 10. Mheshimiwa mgombea, naomba nimalizie. Wananchi wa Pangani katika kipindi kijacho, tunaamini kwa kula zetu za kitosha unakwenda kutumalizia barabara ya Tanga Pangani Sadani pamoja na daraja. Katika kipindi ambacho tunakiona na tumesoma katika ilani umeshatuweka, ulichotumaliza na kutumaliza pawa, kila kitu ulichokitamani utufanyie kipo ndani ya ilani. Jukumu langu kama mbunge na waheshimiwa madiwani wenzangu kwenda kusimamia. Umetueleza unakwenda kujenga barabara ya Pangani mpaka Muheza. Umetuelekeza kwamba tunaenda kujenga barabara ya kutoka Kabuku inaenda Genda Genda inakuja Langoni mpaka Mwela. Hivi tuseme nini? Leo wilaya yetu ya Pangani hapa mjini kila mtaa unatutandazia lami. Hivi tuseme nini Daktari Samia Suluhu Hassan?
Lakini kubwa, sisi wananchi wa Pangani, Daktari Samia Suluhu Hassan ametujengea barabara, na wilaya ya Pangani ni wilaya ya utalii. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sina mashaka kwa dua za masharifu wa wilaya ya Pangani, kwa namna wanavyoziomba utashinda kwa kishindo. Sisi ambacho tunachokiomba, wilaya yetu ya Pangani ipo karibu na Zanzibar. Wilaya yetu ya Pangani ina mbuga ya Saadani pekee ambayo imepakana na bahari. Wilaya yetu ya Pangani ipo karibu na Arusha. Wilaya yetu ya Pangani ipo karibu na Manyara. Wilaya yetu ya Pangani ipo karibu na Mombasa. Wilaya yetu ya Pangani ipo karibu na wilaya za mkoa wa Tanga. Ili tuweze kuzindua utalii wetu kwa kiwango kikubwa, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo ukiangalia Zanzibar utalii mkubwa, lakini hawana mbuga. Sisi tuna mbuga ya Saadani na hapa ni mwendo wa lisali moja. Tunaomba sana twende tukaufungua usafiri wa majini. Tunahitaji tuwe na fast boat, twende tukaizindua wilaya yetu ya Pangani, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukipata boti, nini maana yake? Utalii wa Ngorongoro, utalii wa Serengeti utakuja Lushoto, utakuja Pangani, utavuka Zanzibar. Watu wetu watapata maendeleo makubwa katika wilaya yetu ya Pangani. La mwisho, wilaya yetu ya Pangani tuna maeneo mengi sana ya bandari. Bandari bubu leo zimerasimishwa. Nchi yetu ya Tanzania haina bandari ya mifugo. Ulipokuja nilikuomba na ukaielekeza Wizara ya Uvuvi na imeshakuja. Nikuombe sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye unakwenda kugombania hichi kiti na utashinda, utukumbuke katika bandari ya mifugo. Tunaamini kupitia bandari hii tutajenga mzunguko mkubwa, kwa sababu ninachoamini mimi, heshima ya mtu ni uchumi, maendeleo ya mtu ni uchumi, na sisi tunataka tuwe sehemu ya kuchangia katika taifa letu kwa maendeleo makubwa ambayo umetufanyia. Mwisho, kwa kumalizia, Mheshimiwa mgombea wa kiti cha urais aliwahi kuzungumza Imamu Shafi, mpenzi bora, mpenzi mzuri ni yule anakuwa mtii kwa yule ampendaye. Tarehe 29 Oktoba, wananchi wa Pangani tunakwenda kutii, kukuhakikishia tunakupa kura nyingi za kutosha, kwa sababu tunakupenda, tunakupenda mpaka tunaumwa, tunatiki, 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 tunatiki. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, nikumwombee dua Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akulinde na akutunze, na usichoke kuwapigania Watanzania na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Pangani, punga mkono, punga mkono, punga mkono. Tarehe 26 Oktoba tunatiki. Daktari Samia tunatiki. Wabunge wa CCM tunatiki. Madiwani wa Chama cha Mapinduzi tunatiki. Asante sana na Mungu akubariki sana.